Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa salama, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu dhidi ya Ken Gold na kupata matokeo ya pointi 3. Sisi kama KMC sasa tunaangalia mchezo wa mbele dhidi ya Azam FC. Tunaamini sisi KMC tushaandaa pale ambapo penye makosa tushafanyia marekebisho. So sasa tunaangalia nguvu kubwa kuelekeza kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam. Tunaamini Azam ni timu kubwa na pia na sisi kama KMC ni timu kubwa, na tunaamini Azam wao hawajapata matokeo, sisi tumepata matokeo mchezo uliopita. So kiujumla kikosi changu kama mwalimu morali iko juu, na tunapoenda kwenye michezo mikubwa kama hii pia wachezaji morali yao iko juu. Kwa wao wanataka kucheza waweze kupata nafasi ya kwenda kucheza katika vilabu vikubwa kama Azam, Simba na Yanga. Ukiangalia mchezo huu sisi kama KMC tumeweza kuandaa wachezaji kisaikolojia kwenda kuwakabili Azam kesho. Kwanza sisi kesho hatuko ugenini. Mchezo uliopita tumecheza nyumbani na mchezo wa kesho sisi tuko nyumbani dhidi ya Azam. So sisi mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwenda kuvuna pointi 3 mchezo wa kesho. Tuliamini round ligi iliyoisha msimu uliopita tuliweza kupoteza mechi zote mbili, na sio kawaida kwa KMC na Azam kupoteza michezo yote miwili. Lakini sisi kesho tunaenda kuvunja umwiko, hatuwezi kukubali kupoteza mchezo kesho. Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa salama, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu dhidi ya Ken Gold na kupata matokeo ya pointi 3. Sisi kama KMC sasa tunaangalia mchezo wa mbele dhidi ya Azam FC. Tunaamini sisi KMC tushaandaa pale ambapo penye makosa tushafanyia marekebisho. So sasa tunaangalia nguvu kubwa kuelekeza kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam. Tunaamini Azam ni timu kubwa na pia na sisi kama KMC ni timu kubwa, na tunaamini Azam wao hawajapata matokeo, sisi tumepata matokeo mchezo uliopita. So kiujumla kikosi changu kama mwalimu morali iko juu, na tunapoenda kwenye michezo mikubwa kama hii pia wachezaji morali yao iko juu. Kwa wao wanataka kucheza waweze kupata nafasi ya kwenda kucheza katika vilabu vikubwa kama Azam, Simba na Yanga. Ukiangalia mchezo huu sisi kama KMC tumeweza kuandaa wachezaji kisaikolojia kwenda kuwakabili Azam kesho. Kwanza sisi kesho hatuko ugenini. Mchezo uliopita tumecheza nyumbani na mchezo wa kesho sisi tuko nyumbani dhidi ya Azam. So sisi mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwenda kuvuna pointi 3 mchezo wa kesho. Tuliamini round ligi iliyoisha msimu uliopita tuliweza kupoteza mechi zote mbili, na sio kawaida kwa KMC na Azam kupoteza michezo yote miwili. Lakini sisi kesho tunaenda kuvunja umwiko, hatuwezi kukubali kupoteza mchezo kesho wakati tuko uwanja wetu wa nyumbani. Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa salama, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu dhidi ya Ken Gold na kupata matokeo ya pointi 3. Sisi kama KMC sasa tunaangalia mchezo wa mbele dhidi ya Azam FC. Tunaamini sisi KMC tushaandaa pale ambapo penye makosa tushafanyia marekebisho. So sasa tunaangalia nguvu kubwa kuelekeza kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam. Tunaamini Azam ni timu kubwa na pia na sisi kama KMC ni timu kubwa, na tunaamini Azam wao hawajapata matokeo, sisi tumepata matokeo mchezo uliopita. So kiujumla kikosi changu kama mwalimu morali iko juu, na tunapoenda kwenye michezo mikubwa kama hii pia wachezaji morali yao iko juu. Kwa wao wanataka kucheza waweze kupata nafasi ya kwenda kucheza katika vilabu vikubwa kama Azam, Simba na Yanga. Ukiangalia mchezo huu sisi kama KMC tumeweza kuandaa wachezaji kisaikolojia kwenda kuwakabili Azam kesho. Kwanza sisi kesho hatuko ugenini. Mchezo uliopita tumecheza nyumbani na mchezo wa kesho sisi tuko nyumbani dhidi ya Azam. So sisi mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwenda kuvuna pointi 3 mchezo wa kesho. Tuliamini round ligi iliyoisha msimu uliopita tuliweza kupoteza mechi zote mbili, na sio kawaida kwa KMC na Azam kupoteza michezo yote miwili. Lakini sisi kesho tunaenda kuvunja umwiko, hatuwezi kukubali kupoteza mchezo kesho. Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa salama, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu dhidi ya Ken Gold na kupata matokeo ya pointi 3. Sisi kama KMC sasa tunaangalia mchezo wa mbele dhidi ya Azam FC. Tunaamini sisi KMC tushaandaa pale ambapo penye makosa tushafanyia marekebisho.
So sasa tunaangalia nguvu kubwa kuelekeza kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam. Tunaamini Azam ni timu kubwa na pia na sisi kama KMC ni timu kubwa, na tunaamini Azam wao hawajapata matokeo, sisi tumepata matokeo mchezo uliopita. So kiujumla kikosi changu kama mwalimu morali iko juu, na tunapoenda kwenye michezo mikubwa kama hii pia wachezaji morali yao iko juu. Kwa wao wanataka kucheza waweze kupata nafasi ya kwenda kucheza katika vilabu vikubwa kama Azam, Simba na Yanga. Ukiangalia mchezo huu sisi kama KMC tumeweza kuandaa wachezaji kisaikolojia kwenda kuwakabili Azam kesho. Kwanza sisi kesho hatuko ugenini. Mchezo uliopita tumecheza nyumbani na mchezo wa kesho sisi tuko nyumbani dhidi ya Azam. So sisi mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwenda kuvuna pointi tatu mchezo wa kesho. Tuliamini round ligi iliyoisha msimu uliopita tuliweza kupoteza mechi zote mbili, na sio kawaida kwa KMC na Azam kupoteza michezo yote miwili. Lakini sisi kesho tunaenda kuvunja umwiko, hatuwezi kukubali kupoteza mchezo kesho wakati tuko uwanja wetu wa nyumbani.